Scenario gani ambayo ulikutana nayo ikakufanya yani uingie kwenye kusaidia watoto wa kike?
Hongera sana. Yeah.
Sijakutana na scenario yoyote, lakini mi nimekulia kule, nimezaliwa kule, kwa hiyo nimekuwa nikiona vitu
Mm.
Mm.
vinavyotokea kwa watoto wa kike.
Okay.
Yes, lakini kuna tukio moja liliwahi kunitokea nikiwa shuleni.
Mm.
Nilipata period yangu nikiwa shuleni and then kulikuwa na umbali wa kutoka darasani kwenda washroom.
Ah. Mm.
Kwa hiyo hiyo ilifanya nikaona aibu kwenye ile shule ambayo nilikuwa nasoma. Kwa hiyo tukawa tumeenda kuwaelimisha mabinti kuhusiana na hedhi salama, kwamba anatakiwa ajisitiri vipi anapopata hali kama hiyo.
Mm.
Lakini pia tukawa tumetoa elimu kuhusiana na mimba za utotoni, tukawa tumetoa elimu kuhusiana na ndoa za utotoni, ukeketaji. Na pia kuna jambo ambalo watu wengi hawalifahamu kuhusiana na tohara salama kwa mkoa wa
Mm.
Mm.
Mara kwa upande wa watoto wa kiume.
Okay.
Na ndio maana nikawa nimeongozana na wasanii ambao ni wa kiume kama kaka zao wanaweza wakazungumza nao.
Mm. Yeah.
Lakini tuliambatana na madaktari ambao waliweza kuwaelimisha vizuri sana kuhusiana na hilo swala.
Kwa hiyo hii sio kwa ajili ya watoto wa kike tu, hadi wa kiume.
Yeah, tuligusia na hilo kwa sababu serikali ya mkoa wa Mara ilisema hilo ni changamoto kubwa sana.
Mm.
Mtoto anafanyiwa tohara mara mbili.
Oh.
You know how it is.
Yeah.
Yani yule aliyefanyiwa tohara akiwa mdogo hospitali,
Yes.
Ah.
Mm.
kuna yule ambaye hajafanyiwa mpaka amalize darasa la 7. Therefore wanambully yule aliyefanyiwa akiwa mdogo, anamwambia wewe sio mwanaume rijali.
Mm.
Therefore mtoto yule anarudia tena kufanya
Eh.
Ah, okay.
kile kitendo. Kwa hiyo hizo zimekuwa cases nyingi sana hospitali.
Mm.
Mm.
Ya tohara inaweza ikaifanyiwa mara mbili, unajua kwa jinsi ambavyo unafahamu inavyokuwa baada ya kufanyiwa mara ya kwanza. Unless unaambia kwamba mara ya kwanza inakuwa sio complete, eh?
Si tayari kuna ile wanamwambia wewe haujaenda kwenye kisu, wewe umetairiwa hospitalini.
Yeah.
Mm.
Kwa mtoto anajiona kwamba mimi siko sawa na wanaume wenzangu.
Ah.
Ah.
Anachukua maamuzi yake yeye mwenyewe bila wazazi kujua, anaenda kufanya hilo tendo kwa mara ya pili, au anajifanyia yeye mwenyewe na wengine wamepoteza maisha.
Sasa.
Aha. Hilo swala la tohara ambalo umeenda kulipigia kampeni kule, una experience nalo lolote yani?
Mimi sijatahiriwa polini.
Ah?
Yeah, okay.
Ah.
Mimi nimetahiriwa hospitali.
Ah.
Mm.
Na ndiyo kitu tunachokipigania kwamba watoto wa kiume wasiende kufanyiwa polini.
Mm. Okay.
Wakifanyiwa polini kuna vitu vingi vinavyotokea.
Mm.
Mm.
Wakifanyiwa polini yawezekana tunapata watu wengi ambao leo tunalalamika kwamba nguvu za kiume hakuna, sijui
Mm.
Tatizo kubwa.
wewe sasa hivi ukiuza tu hii hapa, sijui ukisema ndani ina nguvu za kiume basi watu watanunua kwa wingi, kwa sababu
Mm. Yeah.
Yeah.
ukiona namna hiyo maana yake kuna mapungufu.
Mm.
Na haya mapungufu ukichunguza wengi wao walioenda polini, kwa sababu madokta wanakuwa au wale wa mangariba
Yeah.
Mm.
Ah.
hawazikati zile, hawafuati utaratibu katika ukataji.
Wanakatakata tu.
Mm.
Yaani wanaweza wakakata tu, mtu akaona ngozi hapa akakata, kumbe ndo pana ule mshipa wa kupeleka nguvu.
Katakata. Ah.
Mm.
Mm.
Ah.
Sasa kwenye hiyo hali unaweza kukuta kwamba mtoto wa kiume anaondolewa vitu fulani muhimu.
Yeah.
Anaweza akaondolewa testi pia. Kwamba sasa mtu ukimuona yeye muda wote anawaza kazi tu, muda wote yuko Jambo FM, akitoka Jambo FM ana anachokifikiria, anaenda kufikiria kesho nitaongea nini.
Mm. Mm. Mm.
Kuna muda unatoka upate ukakondwi. Au sivyo?
Kukondui, eh?
Eh.
Ukondwi. Upate kukondwi.
Kukondui.
Mm.
Mm.
Ni lugha ambayo ina
Sema tushakuelewa.
yeah.
Eh, tushakuelewa.
Lakini yani sio mbaya.